Takriban watu milioni 2 wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula humu nchini, huku maelfu ya watoto wakiwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa utapiamlo. Ripoti ya hivi punde ya hali ya chakula nchini ambayo imetolewa na shirika la kutathmini utoshelevu wa chakula inaonyesha kwamba taifa liko katika hali mbaya na kutoa tahadhari kwamba hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Mwanahabari wetu Mary Muoki anachambua taarifa hiyo kwa kina.
Ripoti ya shirika la Integrated Food Security Phase Classification IPC inaonyesha kuwa utoshelevu wa chakula nchini unatarajiwa kudorora zaidi, hasa katika msimu wa mvua za vuli unaoanza Oktoba hadi Disemba. Inakadiriwa kuwa watu milioni 2.1 huenda wakakumbwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula. Ripoti inaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 1.8 wanakabiliwa na janga la njaa kwa sasa, sawia na asilimia 11 ya wakazi wa kaunti kame. Kati yao watu 179,000 wako katika hali ya dharura kabisa, wengi wao wakiwa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Mandera na Baringo. Lakini watoto ndio walio hatarini zaidi. Zaidi ya watoto 740,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na wanahitaji matibabu ya haraka. Wengine 178,000 wana utapiamlo uliokithiri, maisha yao yakiwa hatarini. Akina mama pia wako kwenye hatari. Zaidi ya 109,000 wenye ujauzito au wanaonyonyesha wakiwa na utapiamlo. Kuanzia Oktoba hadi Januari, mvua za vuli zikishindikana au kuwa hafifu, idadi ya Wakenya wanaokabiliwa na janga la njaa linatarajiwa kupanda hadi milioni 2.1, hali ambayo itafuta hatua zilizopigwa kufuatia msimu wa mvua ndefu. Wataalamu wa afya wanatahadharisha kuwa viwango vya utapiamlo katika kaunti 15 vimebaki kuwa hatari na kuwaekea watoto kwenye hatari ya mlipuko wa magonjwa kama surua, kipindupindu na malaria iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Kupunguzwa kwa kiwango kikubwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia USAID kumesababisha kuvurugika kwa miradi ya chakula na udhibiti wa utapiamlo katika maeneo mengi yaliyoathirika, ambapo shirika la chakula duniani liliwasaidia watu 165,000 pekee mwanzoni mwa mwaka huu, huku shirika la Kenya Red Cross likifikia familia 28,000 pekee kwa msaada wa chakula. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.